Katika mipango yetu, na tunafurahi tunaongea na board, tutajipanga vizuri kuhakikisha kwamba ile namba ya Watanzania walioonekana kwamba hawajui kusoma na kuandika, basi kupitia programs zetu wanaweza kujua kusoma na kuandika. Huwezi ukafanya maendeleo bila kuwa na hizo ujuzi wa kawaida. Juzi kama wote mlikuwa mnafuatilia, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amehitimisha kilele cha mkutano wa viongozi wa Afrika juu ya rasilimali watu. Na rasilimali watu tunaoongelea ni hawa Watanzania tunaowaona wanatuzunguka, kuanzia mtoto ambaye yuko tumboni mpaka mzee ambaye anakaribia kumaliza siku zake hapa duniani. Kwa hao wote waliopo katika dunia hii, katika Tanzania hii, wanapaswa wapate hizo foundational skills, wapate ujuzi wa kuwawezesha kujiwezesha kikazi, kitaaluma na kwa namna mbalimbali. Then taasisi yetu, kwa wale ambao ni walengwa wa taasisi yetu, ni lazima tuhakikishe kwamba tunawatendea haki kwa kuwapa hizo ujuzi za kusoma na kuandika, lakini ujuzi mwingine mbalimbali. Sitaki kuongea sana habari ya mageuzi ya elimu ambayo tunayaendea sasa na ambayo tunaenda kuanza utekelezaji wake mwaka 2024, lakini kwa kupitia mabadiliko ambayo yanapendekezwa, ni muhimu sana hata sisi taasisi ya elimu ya watu wazima kuweza kujitafakari na kujiredefine kwamba sisi sasa, kulingana na mapendekezo ya muundo, kulingana na namna ya utekelezaji wa elimu unavyopangwa sasa katika nchi yetu, sisi kama taasisi ya elimu ya watu wazima tutakuwa na kazi ya namna gani? Katika muundo kuna boksi moja tunaliita la elimu bila ukomo, na naamini ndipo hapo sasa taasisi hii itakuwa na mchango mkubwa kwa Watanzania. Kwa hiyo katika lile boksi letu ambalo tunalo kwenye muundo wetu wa elimu ambao ni la elimu bila ukomo, hilo tunawategemea nyinyi taasisi hii pamoja na wataalamu wengine kutoa mwelekeo wa namna gani elimu bila ukomo katika nchi yetu ya Tanzania itaenda kutekelezwa. Najua tumeshakuwa tunafanya mengi juu ya hiyo, lakini kulingana na mapendekezo yaliyopo kwenye sera na mitaala, then taasisi hii itakuwa na jukumu ya kuji redefine, kujitambulisha upya na kutoa mwelekeo mpya namna gani elimu nje ya mfumo rasmi au elimu bila ukomo itaenda kutekelezeka. Ishu nyingine ambayo nimekuwa naongea na management mara nyingi ni swala la visibility. Taasisi yetu imekuwa inafanya vitu vingi vingi, tunahitaji kuvielezea kwa umma wa Watanzania ili Watanzania wajue umuhimu wa taasisi hii, lakini kile ambacho serikali yao inafanya kupitia taasisi hii. Mradi wetu wa SEQUIP ni mradi ambao unatuwakilisha vizuri sisi kama taasisi. Na hata mradi huu kupitia kwenye kikao kilichokuwepo hapa cha wakuu wa nchi wa Afrika uliongelewa na nchi yetu ilisifiwa kwamba sasa tunaweza kuwawezesha vijana ambao hawakuweza kumaliza masomo yao kupata elimu yao. Na ndio tunapoongelea kujenga rasilimali watu, ndio mbinu mbalimbali ambazo tunapaswa kuzitumia. Na ninashukuru kupitia taasisi hii SEQUIP imeweza kutekelezeka vizuri na vijana wengi sasa wamerudi shuleni na tunaona njozi zao zinatimizwa. Kwa hiyo sasa ni vyema kile ambacho kimetekelezeka basi tukieleze umma wa Watanzania na watu wajue kwamba tuna hiyo fursa. Tusibaki bila kuwaeleza Watanzania, tutanue wigo wa kuwasiliana na Watanzania wenzetu ili wajue fursa zilizopo.